Welcome back to my YouTube channel. Thank you for joining. If you are a new viewer, please subscribe. If you are returning viewer, just like, share and comment. So guys, watu wangu, hapa hivi kwa Senior Dave inaonekana maneno si mazuri vile tunafikiria. Juu ya kwamba mazee, kwanza muone Senior Dave hajaweza kutupea any update ya kwamba wameweza kupata Mafi Ngumu ama wamefika wapi. So manzee bado wanatafuta. So DCI Fred alikuwa anajaribu kutrack namba za hawa magaidi, but unfortunate hizi namba zao zinafunguliwa then zinazimwa. So mi naona hiyo ni kama ni uchawi hao magaidi wanatumia. So DCI Fred, haufai kuendelea kutrack hizo namba tena juu mmembeba huyu bibi ya OCS, na huyu bibi ya OCS anajua place Mafi Ngumu anaishi. Ningeomba ya kwamba DCI Fred muweze kuambia huyu bibi ya OCS ampeleke moja kwa moja hadi hiyo kichaka ya Mafi Ngumu, ndo muweze kumalizia huyo mtu. Msiweze kupoteza wakati juu vile tu mnapoteza wakati ndo maneno inaendelea kuharibika. Na my great fans, mmesikia ya kwamba akina Bravo washajua Team Senior Dave washafika pale Zanzibar. So hiyo ni makosa moja kubwa, but tuko na imani ya kwamba Team Senior Dave wataweza kufaulu kwa hii mishoni. Then nimesikia Bravo akisema ya kwamba ati huyo apostle ni mmoja. So mi pia nimeona ya kwamba Team Senior Dave mazee wako na makosa wameweza kufanya hapo hivyo, kubeba tu Apostle Joshua pekee, yeye tu ni ye pastor pekee. Na my great fans, mmeweza kuona ya kwamba pale hivi Zanzibar manzee wachawi ni wengi, juu Mafi Ngumu kama anaweza ita kina Malkia, then kuna watu aliweza kuwa recruit wengine, then manzee kuna kina Champe, so wachawi ni wengi, then hawa wachawi waungane, then Apostle tu ni mmoja pastor. Na guys, mjue ya kwamba Senior Dave si vile ati ni Apostle Chakabi sana anaweza ombea mtu aokoke tu, ni ile tu aliweza kupewa Bible na necklace ya kujiprotect. So guys, mi maoni yangu nilikuwa naona ya kwamba afadhali wangeweza kubeba Riaga. Manzee Riaga anakuanga akifanya jambo moja kubwa sana ya kuweza kuokolea vile anachange anakuwa mtume. So beta wangebeba Riaga, ndo Riaga manzee waende wasaidiane na Apostle Joshua. Juu hii vita ni noma, hii vita ni mbaya. Riaga akiwa tungekuwa na mtumaini. Pia True K, vile True K anakuanga akiomba wachawi wanaanza kujikuna. Mliona ya kwamba siku hizi True K ni kama ashakuwa mtume, but muone ya kwamba Senior Dave hajafika kiwango cha True K na hajafika kiwango cha Riaga. So Apostle Joshua ni kama ni yeye tu pekee kwa ako pastor kwa hii mishoni. So guys, hapa hivi maneno inaweza haribika, na ningeomba ya kwamba manze waweze kuambia Riaga kama Riaga hana job mingi waweze kukuja, na kama ni transport, sisi kama team Senior Dave fans tutaweza kugharamia transport ya Riaga hadi pale Zanzibar. Furaha yetu kama sisi team Senior Dave ni kuachilia ya kwamba tumeweza kumaliza huyo Mafi Ngumu, tumeokolea akina Charles, Ibrahim na Elvis arudi katika hali ya kawaida, tumtoa hizo mapepo manze, na pia Champe tusimsahau. So guys, hapa hivi maneno ni mabaya, na team Senior Dave mnafaa muharakishe. Nilisikia ya kwamba mkidai you got only 7 days. So hizo 7 days mnafaa muharakishe, na mjue ya kwamba nao magaidi they have 5 days waweze kumaliza mtoto wako Cynthia. So maneno si mazuri. Within 7 days mnafaa mwende muwafikie within 3 days. Msipoteze wakati, mnafaa muwatafute usiku na mchana na mkae rada, juu mnaweza approachiwa na magaidi na msikie mmepelekwa kwa magaidi. So guys, tukuwe na imani kama sisi mafans wa Senior Dave, tuwe na imani manze, juu hii vita ni ingine noma, na tuna hope ya kwamba hawa Wachawi wataweza kushindwa na sisi Team Senior Dave tushinde hii vita na maneno irudi sababa vile ilikuwa. So guys, I will keep updating you what will be happening on Senior Dave TV kwa hii mishoni ya kwenda kuokoa watu wetu na kumaliza wachawi. And I love you all. Till next time, thank you.